Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeshika kamera hii nimeweka machoni pangu kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa APM. Nimemsikiliza, nimegundua yule jamaa hayupo sawa na matatizo. Yaani wewe ni Mkristo, unaingia kanisani, unaanza kuongelea mambo ya suti. Suti ametuletea mzungu. Vazi la kuvaa ni kanzu kwa sababu Yesu alivaa. Wewe aliyekudanganya kwamba ukivaa kanzu linakupeleka mbinguni ni nani? Kanzu inakupeleka mbinguni nani? Nani amekwambia? Au suti inakupeleka mbinguni nani amekwambia? Mungu anataka moyo safi na roho safi, yaani matendo yako yawe mazuri. Na ndio maana wewe kama ni Mkristo kuna amri 10 zikisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu uchongo ukaiabudu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke siku ya Bwana uitakase, usitafanya kazi, uheshimu baba yako na mama yako, usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Hizo amri hata kama zimetungwa na binadamu, lakini ukiwa ni Muislamu, ni Mkristo, ukizifata wewe tayari unamtafuta Mungu na utamuona. Lakini wewe eti unakaa unaongelea mambo ya suti na kanzu kanisani, unawafundisha nini waumini wako? Acha hapo. Unakaa kanisani tu unawaambia watu eti tuleni raha kwa sababu hapa ndio kwenye raha. Ukiwa umepata nafasi ya kuwa na mwanamke mzuri kuwa naye, ukitaka pesa sijui nini kuwa nazo, kwa sababu hapa ndio kwenye raha, huko tunakoenda hakuna raha. Sasa wewe unawaambia watu hayo maneno hayo, unawafundisha nini? Si unawatoa watu imani? Alafu wewe umesimama kanisani unajifanya padri, sijui ndio nyinyi mnaojiita manini, mnajiita nini vile nini, wanajitaja wa jamaa sasa hivi manabii, mnajiita manabii, ndio wewe utakuwa unawaambia watu eti tuleni raha duniani, ukiona nafasi ya kufanya kitu fulani fanya, kwa sababu hapa ndo kwenye raha. Sasa hebu ukiwaambia watu maneno hayo unawafundisha nini? Si unawatoa imani kwamba hapa kuna raha. Sasa kama hapa ndo kuna raha, huko tunako mbinguni pepo tunatafuta haina raha. Mtu ana sababu gani ya kuitafuta pepo na ikiwa raha ziko duniani? Alafu wewe unasema unafundisha watu neno la Mungu. Wewe umeisoma Biblia lakini hauifuati. Unajisifia eti mimi hapa ni padre, mimi nimesoma Qur'ani, nimesoma Biblia, sasa mtu aniambie kitu. Sasa wewe unajisifia nini hiyo hapo? Kwa sababu hata shetani, mtu ambaye anafanya dhambi, anaenda kanisani, akitoka kanisani anaenda kunywa pombe na kunywa bia. Sasa atajisifia nini? Ndio wewe sasa unafanya vitu ambavyo havina maana alafu unajisifia. Wewe kama umekwenda kanisani kuwahubiria watu, unaenda kahubiria watu habari za Mungu, habari njema. Hizo nyingine waachie wengine. Sema waambie watu bwana, msifanye hivi na hivi na hivi, sio vizuri. Lakini wewe unaenda kanisani eti unaongelea Uislamu, ni Mkristo. Unaongelea mambo ya starehe, eti watu wale starehe. Halafu unasema wewe ni padri. Mimi sasa mwenzako nimesimama mbele yako. Mimi haji shehe yoyote, shehe yoyote akija mbele yangu hawezi kunifanya mimi badili dini. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha dini duniani, yaani kuwa mimi kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Sio shehe, hata Mtume Muhammad mwenyewe hawezi kunibadilisha mimi dini nikawa Muislamu. Sasa kuwa makini na maneno yako. Leo nimesema na wewe. Kama na wewe unafanya kazi za shetani, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe.